Badili mazingira yako au majira yako. Kila mmoja unayemuona kwenye maisha yake, kila mmoja unayemuona kwenye maisha yake anao wakati wake mgumu. Kila mmoja, awe ni askofu, awe ni nabii, awe ni mtume, awe ni rais, anao wakati wake mgumu. Na kila mmoja anayo mazingira yake ambayo kwake ni magumu. Anaweza akawa na fedha lakini hana amani. Anaweza akawa na mume mzuri, mke mzuri, lakini hamna watoto kwenye hiyo ndoa. Ni majira yake magumu. Anaweza akawa anapitia changamoto nyingi ambazo ukimwona huwezi kuziona, lakini yeye mwenyewe anajua kwamba anapitia ugumu fulani.
Oh yes.
Sasa huyu mtu wakati mwingine anashindwa kuondoa huo ugumu kwa sababu hajui namna ya kubadilisha mazingira. Mfano mzuri, umeolewa vizuri au umeoa vizuri kwenye ndoa, mambo yako vizuri, uchumi upo, mnakula vizuri, lakini kuna kitu kinatokea tu katikati hapa, amani inatoweka, furaha inatoweka, ghafla mwenzio amenuna, awe ni mke au ni mume amenuna. Unajiuliza nimekosea wapi? Kila ukijipiga picha huoni kosa, ukimwangalia mwenzako vizuri, amenikosea wapi? Huoni kosa, lakini tayari ugomvi uko mbele yako. Sasa hakuna furaha kwenye familia, unajiuliza nimekosea wapi? Mbona sioni tatizo? Haya ni majira yako magumu. Usipopata solution, namna unaweza kubadilisha, manake utaishi kwenye hiyo ndoa kana kwamba uko utumwani, wakati ni namna tu ambayo unatakiwa kujua nawezaje kuyabadilisha majira yangu magumu yakawa mepesi. Nataka nikupe siri namna unaweza kuyabadili mazingira yako wewe mwenyewe, pale ambapo nabii hayupo, wala mtume hayupo, wala mchungaji wako hayupo.
Amen. Amen.
Amen.
Hakuna andiko hata moja kwenye Biblia linalosema mimi nawasikia wachungaji peke yao, mimi nawasikia walimu peke yao, mimi nawasikia mitume peke yao. Hapana, Mungu anasema yeyote ambaye Kristo Yesu yuko ndani yake akimwita Mungu, Mungu anashuka na anafanya. Na
Amen.
Amen.
bahati nzuri Mungu hajasema amuite kwenye lipi. Mungu amesema ukiniomba jambo lolote kwa jina langu hilo nitalifanya.
Oh yes.
Na hajasema akiniomba nabii.
Amen.
Amesema neno langu likiwa ndani yako na wewe ukiwa ndani yangu, omba lolote kwa jina langu hilo nitalifanya.
Mm. Mm. Oh yes.
Fanya.
Amen.
Sasa wewe sio mtume, wewe sio nabii. Kwani wewe huna haki ya kuwa na Mungu?
Mm.
Unaye, lakini si umeokoka, si ndio? Mungu yuko ndani yako, si ndio?
Amen.
Sasa nataka nikufundishe uanze kutembea na Mungu kwenye viwango ambavyo wewe mwenyewe utajijua kabisa kwamba kuna kitu kipo huko ndani ambacho ni cha Mungu ndani yangu.
Amen.
Kanuni ya kwanza ya kuyabadilisha mazingira yangu magumu ni hii, nayo si nyingine, badilisha namna unavyoyatazama mambo. Badilisha namna unavyoyatazama mambo. Vile unavyoyatazama mambo ndivyo yanavyokuwa. Mambo hayatabadilika na kuwa tofauti mpaka ubadilishe namna unavyoyatazama wewe mwenyewe.
Yeah.
Vile unavyoyatazama mambo ni muhimu sana kuliko uhalisia wa mambo yenyewe.
Oh yes.
Kuna wakati unaona ugumu hapa, ni kweli kwa macho unaona ugumu hapa, lakini kwenye huu ugumu wewe unaonaje huku ndani yako?
Mm. Oh yes.
Ukitazama ule ugumu unaona nini huku ndani yako?
Mm.
Unachokiona huku ndani ndicho chenye nguvu kuliko uhalisia wa jambo lenyewe. Kama kuna ugumu wote mbele yangu, nikiwa na akili timamu na nikijua naye Mungu ndani yangu ambaye hashindwi jambo lolote, natakiwa ni convince, nishawishi akili yangu, ufahamu wangu huku ndani uone kitu tofauti na uhalisia nao uona. Kwa lugha nyepesi, nafanya biashara haiuziki sasa.
Oh yes. Mm.
Ni kweli haiuziki, kuanzia asubuhi mpaka jioni hamna hela. Sasa nikitazama kama uhalisia ulivyo, sijabadilisha chochote, maana uhalisia utabaki vile vile, na ni kweli sitauza kila siku.
Oh yes.
Lakini kama nikianza kutazama biashara yangu tofauti na uhalisia, maana yake kuna kitu kuna kitu nakitabiri ndani yangu kuhusiana na hiyo biashara yangu, kwamba mbona mimi nakuona ukiwa unazalisha, mbona mimi nakuona ukiwa unaingiza wateja,
Oh yes. Mm. Mm. Oh yes.
Amen.
mbona mimi naona bidhaa zangu zinatoka.
Mm.
Kinachosababisha bidhaa zitoke ni nini? Ni wewe biashara. Ila mimi na Mungu tuko vizuri.
Amen.
Oh yes.
Kwa sababu mimi naiona biashara yangu inaenda na biashara haiendi, maana yake ni kwamba shida sio Mungu, shida sio wewe, shida ni nini?
Mm.
Ni mazingira.
Mm.
Sasa kinachotokea ni nini? Kile unachokiona wewe huku ndani ndicho kitakachobadilisha mazingira kutoka kwenye uhalisia kuja kwenye picha halisi ambayo wewe unaiona huku ndani.
Oh yes. Amen.
Wote hapa tunazo nyakati ngumu. Hakuna mtu ambaye hana nyakati ngumu.
Mm.
Hata nabii anazo nyakati zake ngumu. Na kanuni anayotumia nabii kusoma nyakati zake ndio hizi hizi zinazokuambia Bwana Mungu anasema nini kwa habari yangu?
Amen.
Niite nami nitaitika, nami nitakuonyesha mambo magumu usiyojua.
Oh yes.
Baba, biashara haiendi sasa, ndoa yangu inakaribia kufa sasa, mchumba ameniahidi ananioa, ni mwezi wa sita, ni mwaka wa kwanza, sioni dalili ya kuja kujitambulisha. Mungu unasemaje kwenye hii hali?
Mungu anasema mimi ni Mungu wa wote wenye mwili.
Mwili.
Je, kuna jambo gumu gani lolote usiloliweza? Ukitoka hapo unaanza kubadilisha huku ndani. Naiona ndoa mbele yangu sasa katika jina la Yesu. Naiona ndoa mbele yangu sasa.
Oh yes.
Bibi anakutumia message kwamba sitaki.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Vizuri.
Amen.
Wakati huo bibi anakutumia na kwambia, mimi naona tuachane tu. Mimi sikutaki. Naona sikuelewelewi. Unamwambia baby usijali, mimi naiona ndoa mbele yangu katika jina la Yesu.
Amen.
Naiona ndoa mbele yangu
Oh
Amen.
katika jina la Yesu.
yes.
Atajiuliza, mbona mimi napeleka ujumbe
Amen.
Oh yes.
mwingine alafu narudishia ujumbe mwingine?
Mm.
Huyu mtu anawezaje kuiona ndoa wakati mimi natangaza ugumu?
Mm.
Hiyo hali ya kwako itamfaa na yeye, na yeye ataanza kuiona ndoa, na yeye ataanza
Amen.
Oh yes.
kuiona ndoa. Unashangaa ghafla amebadilika na yeye.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Amen.
Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo.
Mm. Alivyo.
Kwa hiyo manake nikiona ugumu, ugumu ndio ulio, ugumu utatokea huko ndani kwangu.
Mm.
Ugumu sio ugumu.
Oh yes.
Mimi ndio natafsiri ugumu. Hivi unajua ugumu haujijui kama ni ugumu.
Mm. Mm-hmm.
Ndoa yako ambayo ina changamoto haijijui kama ina changamoto.
Mm.
Wewe ndio umetamka ukasemaje? Ndoa
Ugumu.
ina changamoto. Wewe ndio umetamka. Ndoa haijajijua kama yenyewe ina changamoto. Wewe unaumwa, lakini wewe kichwa chako hakijui kama kinaumwa. Wewe ndio umesema naumwa na kichwa.
Kichwa.
Kichwa hakina taarifa kama kinaumwa.
Mm.
Hakina taarifa. Umeumia mguu, unachechemea namna hii. Mguu haujui kama unaumwa. Wewe ndio umewaambia mguu unaumwa. Kwa mguu unakubaliana na wewe, unaanza kuchechemea namna hii. Lakini ukitaka kubadilisha mtazamo, ukasema ni kweli nasikia kama mguu hauko sawa, lakini mbona Mungu ana uwezo wa kuniponya na huu mguu?
Mm.
Hebu acha tuone kama nguvu ya Mungu hawezi kunifanyia kitu hapa. Unaanza hatua ya kwanza, unaanza hatua ya pili, unaanza hatua ya tatu, unaanza
Mm. Amen.
Amen. Amen. Amen.
ghafla mguu unanyoka. Kwa nini? Kwa sababu wewe umeupa taarifa kwamba sio kweli kama unaumwa,
Amen.
Mm.
Mm.
sio kweli kama unaumwa. Mimi ndio nimekupa taarifa kwamba unaumwa.
Oh yes. Mm.
Mm.
Lakini ukibadilisha wewe inakuwa.
Amen. Amen.
Amen.
Angalia shetani anakuambiaje, wewe nabii ujue wewe. Hivi unajua mguu unavyouma wewe? Acha mguu, jino sasa, jino sasa. Wewe ndio umesema jino linauma, lenyewe halijijui.
Amen.
Haleluya. Kwa kanuni ya kwanza unafanyaje?
Amen.
Badilisha namna unavyotazama mambo.
Mambo.
Mambo sio magumu mpaka wewe yatazame kwenye ugumu. Maana yake ni kwamba tumeshindwa kufanikiwa kwenye maisha yetu na kupenya kwenda hatua zingine kwa sababu tumetazama mambo kuwa magumu kama yalivyo, wakati Mungu atazamia sisi tuyatazame tofauti na vile yanavyoonekana. Maana yake ni kweli unaona ugumu, lakini unatokea mbele ule ugumu unawaambia kwa kuwa naye Mungu muweza wa yote, huu ugumu unayayuka, huu ugumu unayayuka, huu
Amen.
Amen.
ugumu unayayuka, huu
Amen.
Amen.
ugumu
Amen.
Oh yes.
unayayuka, huu ugumu unayayuka.
Amen.
Unatabiri kuyayuka kwa ugumu mpaka unayayuka kweli.
Amen.
Mambo ya roho ni kama uchawi.
Amen.
Ni kama nini?
Uchawi.
Uchawi.
Yes.
Imagine mtu anakuja hapo anamwambia kuanzia sasa umepona. Anasema amen. Akiangalia kweli amepona. Amepona ponaje? Hata mimi sijui, lakini nachojua amefanyaje?
Amepona.
Amepona.
Mm.
Hatujaokoka tunyanyasike mjini.
Mm.
Hatujaokoka tutukane na Wafilisti.
Mm.
Hatujaokoka tuonekane kama watu wa hovyo.
Mm.
Tumeokoka tuibebe sura ya Mungu kwenye ndoa zetu, kwenye biashara zetu, kwenye familia zetu, chochote tunachokifanya, kwa kuwa tunayo backup ya wokovu, kwa kuwa tunayo nguvu ya Mungu nyuma yetu, tukiingia kwenye mazingira magumu, ile nguvu nyuma yetu inajitambulisha yenyewe kwamba hawako peke yao, niko pamoja na wao.
Amen.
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 Sasa unafanyaje? Fanya hivi, unaona kweli biashara haiendi, wewe badilisha namna ya kutazama sasa. Anza kuiona kama biashara inayoenda.
Enda.
Kuna vurugu kwenye ndoa, hakuna amani kwenye ndoa.
Oh yes.
Kuchagua wewe mwenyewe, ufe mapema au upotezee tabu za ndoa, uishi uende mbinguni ukiwa na Yesu.
Oh yes.
Mm.
Kwa sababu kuna watu wako hapa wamekondeana, sio kwa sababu eti hawana vizuri, ndoa zinawatesa,
Mm-hmm.
Amen.
wanawaza ndoa usiku na mchana.
Oh yes.
Tatizo hilo.
Mm.
Wewe una Mungu, utakufa, utamwacha baba, atakufa atakuacha. Kwa
Mm.
Amen.
nini ubebe mzigo mzito huku ndani? Msahau Yesu wako.
Oh yes.
Amen.
Tabu za ndoa hazitaisha duniani. Naomba nikwambie, tabu za ndoa hazitaisha, ila wewe unaweza kumaliza ya kwako na mimi naweza kumaliza ya kwangu.
Mm-hmm.
Unaamua wewe kumaliza ya kwako na mimi naamua. Kama nikiamua kumaliza ya kwangu, taabu yangu kwenye ndoa, manake naamua kuishi sana Mungu anavyotaka.
Mm.
Mungu anasemaje? Nisiwe kwazo kwa namna yoyote. Najihakikishia mimi sijamkwaza mwenzangu kwa namna yoyote. Akileta makwazo yeye ndo ameyaleta. Mimi naye Mungu ndani yangu, naye Mungu.
Mm-hmm.
Kwa namwambia Mungu, unajua kabisa njia zangu mimi ni sawa. Hakuna namna nimemkosea mama, hakuna namna nimemkosea baba,
Oh yes.
Mm.
ila yeye mwenyewe ni kama ana visa na mimi.
Mm.
Shughulika na hii vita.
Mm.
Unashangaa Mungu anaingia katikati.
Mm.
Anampiga kibao kimoja tu mume wako au mpenzi wako au mume au mkeo. Anarudi nyumbani anasema mke wangu nakupenda. Unamwambia nakupenda pia. Sema amen.
Amen.
Acha kukonda kwa sababu ya mambo ya ndoa.
Ah. Amen.
Jambo lolote ambalo umetumia akili zako kulipata, jambo lolote ambalo umetumia janja janja zako kulipata, hilo jambo Mungu hahusiki nalo mama.
Oh yes.
Kama huyo baba ulimpata kwa kumtegatega na vinguo vifupi, akikuoa kwa sababu ya vinguo vifupi akakuweka ndani, changamoto zikija, Mungu hatahusika na hilo jambo. Kwa nini? Mungu hakuwepo mwanzoni, ila vinguo vifupi vilihusika. Kama ulivutiwa na fedha yake alionayo, ukamrembulia vimacho vyako, akasema ehe, mke si ndio huyu? Baby, mimi nitakupikia, baby, nitakufanyia hiki, akasema basi nakuweka ndani. Lakini ukweli ni kwamba ulifuata shekeli zake, ulifuata shilingi yake, amekuweka ndani. Sasa anaona unatumia tu hela zake, muda unaenda, anasema sikutaki tena, nimekuchoka. Akianza vitimbu kuja kwetu, nabii niombee, ndoa haiko sawa. Nataka nikuulize, mlipatana patanaje?
Oh yes.
Nikigundua ni vinguo vifupi, nikigundua ni tamaa za hela, nakwambia mwanangu unalo. Kwa sababu ambacho Mungu hakuhusika kukupa hawezi kukitunza.
Oh yes.
Amen.
Ambacho Mungu hakushiriki kukupa hawezi kukitunza.
Oh yes.
Amen.
Kile ambacho Mungu amekupa atakitunza.
Amen.
Amen.
Kama biashara amekupa Mungu, niamini mimi, maadui wakiongezeka, ulinzi unaongezeka.
Amen.
Maadui wakiongezeka, ulinzi unaongezeka.
Amen.
Amen.
Kama ndoa amekupa Mungu, manake hata warembo wakiongezeka kwa mmeo na kumshawishi, usiogope. Yaani Mungu atakachokifanya ni kwamba atabadilisha macho ya mumeo, akiwatazama wale warembo anaona kama mapaka mapaka tu. Wewe akikutazama, mke wangu mzuri. Kwa nini? Ni Mungu alikupa.
Amen.
Oh yes.
Amen.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Majira mapya ndio haya.
Amen.
Wakati wa kuteseka umekwisha. Majira ya kuonewa yamekwisha.
Amen.
Haya ni majira ya kuneemeka.
Amen.
Haya ni majira ya kusurvive.
Amen.
Haya ni majira ya kupokea.
Amen.
Neema imekuja kwenu.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Vilio katika ndoa vinakoma.
Oh yes.
Vilio kwenye biashara vinakoma.
Oh yes.
Vilio kwenye magonjwa vinakoma.
Oh yes.
Ni wakati wa kuenjoy, ni wakati wa kufurahi. Haleluya. Hauna sababu ya kununa, hauna sababu ya kulialia.
Amen.
Tembea kifua mbele. Unaye Mwokozi ndani yako, unaye Yesu ndani yako.
Oh yes.
Yeye anaweza mambo yote, hata yale usiyoyajua, na kutabiria katika jina la Yesu.
Oh yes. Amen.
Hukumu anauondoa, hukumu anauondoa, hukumu anauondoa.
Hallelujah.
Shetani akitaka kukupiga anakupa hofu ndani yako.
Mm.
Shetani hawezi kuja akarusha ngumi, hawezi.
Mm.
Anakupa hofu, unaogopa, una wasiwasi, huna raha, huna amani. Hiyo ni nani? Ni shetani.
Mm.
Ukitaka umshinde shetani, puuza hila zake.
Oh yes.
Mm.
Puuza hila zake.
Amen.
Kanuni ya pili, kupuuza kila majira mabaya. Pointi ya kwanza, badilisha unavyotazama mambo. Lakini pointi ya pili, puuza kila majira mabaya yanayokuja mbele yako. Warumi 12:2. Hawezi kutoka kwenye huo mkwamo wako kama hujaelewa hiki ambacho nakifundisha.
Amen.
Si ndio? Kanuni ya kwanza nimekuambiaje? Badilisha unavyotazama mambo.
Kama mambo.
Ugumu haujawa ugumu mpaka wewe uone kwamba ni ugumu na ukiri kwamba ni ugumu. Si ndio?
Mm.
Manake mimi na huduma haiendi, huduma haikui, na kipawa hakifanyi kazi, sifanyi biashara na kipawa changu, nina uwezo kufanya jambo fulani sifanyi. Jamani, mimi nikiimba watu wanabarikiwa, lakini mbona sipati mialiko? Mbona siendi huko na huko hudumu? Shida ni nini? Wewe umejiona hivyo tayari.
Mm.
Amen. Umejiona hivyo. Hebu badilisha, anza kujiona na hudumu, anza kujiona unaenda kwenye makongamano, anza kujiona umealikwa, anza kujiona uone. Unaanza kujiona, unashangaa simu zinaanza kufanyaje? Kuita.
Amen.
Tatizo la kwetu ni hili hapa. Tunayo imani katika ukiri wetu, lakini kwenye nia zetu sio kweli. Yaani kwenye midomo nakiri Mungu ni Bwana, kwenye midomo nakiri Mungu anaweza, lakini huku ndani naona ugumu, huku ndani sioni wepesi, huku ndani naona kushindwa, huku ndani naona ndoa inavunjika, huku ndani naona biashara haiendi, huku ndani naona taabu. Hapo ndipo tunapokosea. Kwa hiyo sikiliza nikwambie, Biblia inasema hivi.
Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu.
Sikiliza. Nimekwambia badilisha namna unavyotazama mambo, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia Zenu. Kwa hiyo kumbe kuna namna ya dunia hii, alafu wewe sio dunia hii. Wangapi wanajua hapa wanapita tu? Amen. Maisha haya tunapita tu, hali ya sasa ni kwa muda tu, wangu ukaribu nami, mtetezi wangu yu hai, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo.
Ushindi
Sasa unaona hiki kitu eh?
Oh, yes.
Sitabaki kama
Nilivyo.
Nilivyo.
Wameimba hawajaimba? Wameimba hawajaimba?
Wameimba.
Baada ya ibada kutaneni hapo nje.
Amen.
Baada ya kisha kutaneni hapo nje. Mwambie unajionaje? Maisha yako yapoje? Hali ni ngumu mtumishi. Huku ndani umeshatuambia hutabaki kama
ulivyo.
Nilivyo.
Kwa nini usikiri huku ndani kile ambacho umekitamka mdomoni?
Oh yes.
Amen.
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 Amen. Yes.
Mungu anasema wanangu, najua mawazo na wazia ninyi asema Bwana.
Oh, yes.
Ni mawazo ya amani. Kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Oh, yes.
Kama Mungu anajua mawazo anayokuwazia, maana yake kwenye ile ndoa ya changamoto, Bwana anayo mawazo anayokuwazia.
Oh, yes.
Kwenye biashara ambayo haiendi, Bwana anayo mawazo anayokuwazia. Kwenye kila ugumu unaouona, Bwana anayo mawazo anayokuwazia. Ni mawazo ya amani, wala sio mabaya. Kukupa tumaini wewe siku zako za mwisho.
Hallelujah.
Mnajizuia wenyewe. Mnajizuia wenyewe. Mungu anataka umwamini bila mipaka yoyote.
Oh, yes.
Alafu yeye anaingia kazini, anakuambia mwanangu, uko na mimi niliyeumba dunia, najua wapi nikupitishe.
Oh, yes.
Huu ugumu unaouona ni kwa muda tu, ni kwa muda tu, ni kwa muda tu, ni kwa muda tu, ni kwa muda tu. Una Yesu?
Ndio.
Ukilala, ukiamka,
Ninaye.
Ninaye.
ukiumwa, huna hela, unazo, biashara inaenda, biashara haiendi.
Ninaye. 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 Ninaye.
Swali lako ni hili. Umeshawahi kusikia kwenye historia Yesu amepigana vita akashindwa? Niambieni, umeshawahi kuona Yesu anapigana vita akashindwa?
Hapana.
Huyo Yesu makazi yake ni wapi?
Ndani yetu.
Yesu makazi yake yako wapi?
Ndani yetu.
Hey, nauliza wamama, Yesu makazi yake yako wapi?
Ndani yetu.
Ambaye ana nyumba Yesu anaishi aniambie. Bana mimi nyumbani kwangu unacho chumba Yesu analala. Niambie. Unacho? Na kagorofa kangu Yesu analalaga hapo. Unako? Unako?
Hapana.
Maana yake Yesu analala wapi?
Ndani yangu.
Ndani yangu.
Sasa nisikilize. Kama Yesu analala ndani yako, maana yake ukiwa na ugonjwa, Yesu yuko wapi? Ndani yako. Hivi Yesu anaweza akakaa sehemu inayoumwa?
Hapana.
Si mniambie, Yesu anaweza akakaa sehemu inayoumwa?
Hapana.
Yesu anaweza kukaa sehemu yenye huzuni huzuni?
Hapana.
Yesu anaweza kukaa sehemu ya mtu mwenye mashaka mashaka?
Hapana.
Kwa hiyo Yesu akiona tuna mashaka na huzuni, maana yake tumemwambiaje? Baba, hatukuamini, nguvu yako hatuiamini, uwezo wako hatuamini.
Oh yes.
Acha tubaki na shida zetu, wewe baki na ukuu wako. Yesu anakuacha unateseka. Baadaye ukichoka kuteseka anakuambia mwanangu, nabisha, mimi ninao uwezo wa kugeuza majira, ninao uwezo wa kutambulisha majira mapya.
Oh yes. Amen.
Hey, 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 hey. Anachokitaka.
Yes.
Anachokitaka.
Amen.
Unamwambia Bwana, nimekesha usiku kucha nikivua samaki, sikupata kitu, lakini kwa neno lako Baba nashusha nyavu tena, nashusha nyavu tena, nashusha nyavu tena, nashusha nyavu tena.
Oh yes. Oh yes.
Unaingia kwenye biashara, unaingia kwenye biashara ukiwa na imani moja. Siingii kwenye biashara kama yule wa jana, siingii kwenye biashara kama yule wa jana. Naingia kwenye biashara nikiwa na Yesu nyuma yangu, nikiwa na Yesu nyuma yangu, biashara inabadilika.
Oh yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. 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 Pokea neema. Pokea neema. Pokea neema.
Jesus.
Uweza wa Yesu ndani yetu unapimwa na Ugumu wote mwambie Yesu, mwambie, mwambie Yesu, mwambie anaweza yote Yesu, mwambie anakushindia Yesu, mwambie, mwambie Yesu, sauti yako, mwambie Yesu, Yesu mwambie anaweza yote Yesu, mwambie
Kashtaki. Yesu mwambie, Yesu mwambie, anaweza yote. Yesu mwambie, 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 anaweza yote, atakushindia.
Atakushindia Yesu, mwambie.
mwambie, mwambie Yesu,
Yesu,
mwambie Yesu,
Yesu mwambie, anaweza yote.
oh, yote Yesu kwenye ndoa yako,
Yesu mwambie, atakushindia. Yesu mwambie, atakushindia.
biashara yako, we mwambie Yesu, mwambie, mwambie Yesu,
Yesu mwambie, Yesu mwambie, anaweza yote.
mwambie naweza yote Yesu, mwambie atakushindia Yesu, mwambie.
Yesu mwambie, atakushindia. Yesu mwambie.
Haleluya!
Amen.
Wala msifuatishe namna ya dunia hii. Kwa hiyo kwenye mikwamo yote katika maisha kuna namna ya dunia hii, alafu kuna namna ya kiungu.
Oh yes.
Wewe umeambiwa usifuatishe namna ya dunia hii.
Ya dunia hii.
Manake kwenye ugumu wangu pale, wakati wenzangu wanakimbilia kwenye mambo yao, hiyo sio namna yako. Unajua tofauti ya sisi na watu duniani ni hii.
Oh yes.
Sisi tunasaidiwa na kanuni za kimungu, hatusaidiwi na kanuni za kidunia.
Amen.
Wewe peke yako ndiye unayechukulia wokovu ni kitu kidogo, lakini shetani na malaika zake na maroho yake wanajua userious wa wokovu.
Oh yes.
Kwa hiyo ukisema mimi nimeokoka, jamaa anatangaza vita na wewe kuanzia pale, kwa sababu anajua wewe sio wa kwake.
Oh yes.
Amen.
Ukianguka kidogo kwenye kauzinzi na kwenye kauongo na kila kitu, yeye shetani anajua umeanguka tu, lakini sio wa kwake, anajua kwa sababu ushakiri humtaki na kazi zake.
Oh yes.
Amen.
Kwa hiyo vita iko pale pale, si ndio?
Amen.
Oh yes.
Amen.
Tofauti ya shetani na Mungu ni hii: Mungu hataki mtu ambaye ni vuguvugu. Mungu anataka kama ni moto moto.
Oh yes. Oh yes.
Shetani yeye anajua huyo anampenda Mungu, huku kwangu ameteleza tu. Kwa hiyo atakupelekea moto wa vita vile vile.
Amen.
Wewe unaona kama ni kawaida, vile vile vita inakuja.
Oh yes.
Unaelewa vizuri eh? Kwa kama kwenye kila namna ya mambo yetu, kwenye kila mambo hapa duniani kuna namna ya kuyatatua. Maana inabidi mimi nikupe namna ya kuendesha ya kwako, au wewe uitafute namna ya kuendesha ya kwako.
Oh yes.
Amen.
Jambo la kwanza nikwambia, badilisha namna unavyotazama mambo.
Mama.
Ugumu haujawa ugumu mpaka wewe useme ni ugumu.
Amen.
Kuna watu wana matatizo, lakini kwa sababu ya kuambia wewe unaona kama wako okay na wanaishi vizuri. Unajua kusikia mtu anakuambia jamaa amelala tu amekufa hapo hapo. Jamaa alikuwa na mambo yake, lakini alikataa kuyaona, akaendelea na maisha yake.
Oh yes.
Amekomaa na imani yake, amekufa kishujaa. Kuna watu ambao wanatangaza jambo dogo tu. Umegombana mume wako tu jioni, mashosti wote wanajua, jamani shosti zangu nishaurini.
Oh yeah.
Huyu mwanaume sio nimeenda kwa mganga, simuelewi. Yaani nakwambia sina, yani shoga sina raha. Anakuambia shoga kuna mganga wangu, nikikupeleka mayai yako haya mawili umemweka hapa.
Amen.
Unasema jamani si ndio dawa hii? Mwanaume namweka hapa. Unaacha kanuni zako wewe kama mtu wa Mungu, unaenda kwa waganga. Shetani anajua wewe sio wa kule. Anachokifanya unaenda kwa waganga na anakupigia hela zako na hakuna kinachopona.
Oh yes.
Ila wenzako wa shetani ambao wanamwabudu shetani wakipuliza tu, mwanaume anaitika.
Amen.
Wewe nenda, wewe una Yesu ndani.
Oh yes.
Ila tu umekiuka kanuni. Unapigiwa hela zako vizuri, hakuna kinachoenda. Kwa hiyo msifuatishe namna za dunia hii. Namna zetu ni zipi? Ni kuamini uwezekano wa jambo hata kama hakuna uwezekano wake, kwa kuwa Mungu ndiye anayekusaidia. Pointi ya tatu ni kuamini uwezekano wa jambo hata kama hakuna uwezekano wake, kwa kuwa unaye Mungu anayekusaidia. Ni kuamini uwezekano wa jambo hata kama hakuna uwezekano wake, kwa kuwa yupo Mungu nyuma yako anayekusaidia, au yuko Mungu ndani yako anayekusaidia. Kwa mfano, unafanya kitu hakiendi, umejaribu kila njia, haiwezekani. Unachotakiwa baki nacho ni kimoja tu, kinaitwaje? Imani, kwamba Mungu anakiweza. Wewe umeomba, hakuna kinachotokea. Umejaribu kila namna, mambo hayaendi. Tafuta kazi, hakuna, upati. Mambo yameshindikana kabisa. Unabaki na hiki kimoja tu, kinaitwaje? Imani.
Imani.
Imani gani? Katika hili gumu hili, mimi nimeshindwa, lakini Mungu analiweza.
Oh yes. Amen.
Baki na hiyo tu. Maana yake ni kwamba umemuingiza Mungu kwenye kesi.
ya kujipambanisha na mambo magumu.
Oh yes.
Na Mungu hawezi kukubali aibu.
Oh yes.
Mungu kishamwambia mzee, hili hela haziwezi kusolve. Akili imefika mwisho. Ndugu hawawezi. Kila jambo limeshindikana.
Oh yes.
Na kutazama wewe peke yako.
Amen.
Mungu anaona huyu dogo ananipambanisha mimi na mambo.
Oh yes.
Mimi siwezi kubali mambo yakanishinda. Mungu anakuja na yafanya ili
Amen.
Amen.
heshima yake baki pale pale.
Oh yes.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Jambo la ngapi hilo?
La tatu.
La tatu.
La kwanza,
Badilisha namna
Badilisha namna utazamavyo mambo.
jambo la pili,
unavyopuuza kila majira mabaya yanayokuja mbele yako.
Kupuuzia kila majira mabaya.
Puuzia kila jamani, hili eneo halifai kwa biashara. Puuza, fungua biashara. Puuza kila taarifa unayoingiza huku ndani inaomba jambo kuwa. Sio kama umeelewa vizuri.
Amen.
Kila taarifa unayoingiza huku ndani inaomba jambo kuwa.
Amen.
Leo hii uko hapo una amani zote, una furaha zote. Ukiambiwa tu mwanao ameanguka, tayari kuna kitu na panic hapo nje, unaona tayari nimekuwa, unakimbia kwa sababu kuna taarifa imefanyaje? Imeingia. Kwa hiyo ukipuuza taarifa mbaya zitakusaidia wewe kufanya mambo yako bila kuyumbishwa na chochote.
Oh yes.
Kwa sababu gani? Kwa sababu haujakubali kila taarifa ikuingilie kwenda na kukuharibu.
Amen.
Amen.
Kama Mungu anasema nayajua mawazo unayokuwazia wewe ni mawazo ya amani na wala sio mabaya.
Oh yes.
Wewe unayumba nini? Una paniki nini? Mungu ameshakwambia mawazo unayokuwazia mimi nayajua, na mimi ndio nimekuumba wewe.
Oh yes. Amen.
Uko hapa duniani, pumzi ya uhai ulionayo nimekupa mimi.
Oh yes.
Ugumu unaouona mimi najua ninachokiwaza. Kwa nini upoteze imani? Kwa nini uyumbe yumbe?
Oh yes.
Kwa nini ukose furaha? Watu wa Mungu, majira mapya unayabadilisha wewe. Unayabadilishaje? Badilisha namna unatazama mambo.
Oh yes.
Puuza taarifa zote mbaya. Cha pili, amini uwezekano wa jambo hata
Amen.
Oh yes.
kama hauoni uwezekano wake, kwa kuwa yupo Mungu nyuma yako, yupo Mungu ndani yako anayekusaidia hayo mambo kuwezekana.
Oh yes. Oh yes. Amen.
Shetani akitaka kukupiga anakupa nini?
Hofu.
Puuzia kila taarifa mbaya inayokuja. Puuzia kila taarifa inayokuja mbaya. Hivi kwa jamani, ukiambiwa mume hakupendi, si utapuuzia? Utaenjoy, utaenjoy.
Enjoy.
Utaenjoy, utaenjoy.
Utaenjoy.
Daktari amekupima, naona ndani yako kuna ugonjwa fulani, anataja magonjwa makubwa makubwa, sijui ni sukari, ni pressure, sijui ni nini. Namwambia daktari, nashukuru sana, Mungu akubariki, asante. Unatoka baba, wewe ni Mungu niponyaye na magonjwa yangu yote, kwa kupigwa kwako mimi nimepona.
Mm.
Sijali ukubwa wa ugonjwa, daktari amesema, nachojua Mungu ananiponya magonjwa yangu yote. Utanuna, utakasirika.
Hapana. Hapana.
Puuza habari mbaya.
Amen.
Kuna watu wanakufa kwa sababu ya kushtushwa na taarifa tu.
Oh yes.
Hey, tumemwona mume wako yuko na sehemu fulani, mama pressure iko hapa. Kifua kimetuna, kiko hapa, anatembea kama ndege. Kisa umeambiwa mume yuko sehemu fulani. Lakini ungepuuza tu kwamba atajua mwenyewe. Ninachojua wanangu wanakula na ni mume wangu. Si ndio? Ni mume wangu halali, si ndio?
Oh yes.
Hao wengine uliona nao huko kichochoroni, hao hawanihusu, ndio maana hawajafanyia nyumbani kwangu. Wamefanyia vichochoroni.
Amen.
Linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo.
Oh yes.
Kwa huko ndiko zitokako chemchemi za
Amen.
Za
uzima
Oh yes.
uzima. Amen.
wako.
Amen.
Unalinda nini mama? Moyo. Unalinda nini mama? Moyo.
Moyo.
Unalinda nini dada? Moyo.
Moyo.
Unalinda nini dada?
Moyo.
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 Unalinda nini kaka? Moyo.
Moyo.
Hey, unakuwa na pressure pressure, pu, pu, pu. Dada kisa. Yaani mwanaume simuelewi. Yaani naona kama amebadilika. Haya, kwa hiyo nipepeni jamani. Haya, tunakupepea kama tunakusindikiza kaburini. Kuna wanawake wakiambiwa chagua mtaji wa pesa au mume akupende, sasa mume wangu anipende, anakupenda ndio maana amekuoa.
Oh yes.
Amen.
Shetani anapoingiza vita vita vyake, anakushtua shtua tu angalau upate sababu ya kwenda kuomba. Kuna watu ndoa zao zisipokuwa na mshike mshike hawata omba.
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 Oh yes.
Umeelewa point hiyo? Yaani kuna watu ndoa zenu lazima shetani aruhusiwe aje atibue tibue ili uje useme Baba, katika jina la Yesu, mume wangu wewe Bwana msaidie. Mume hana shida, hana tatizo. Baba mwenyewe amesema, shetani, umemwona mwanangu Ayubu? Umemwona mwanangu? Mume wako sasa. Hiyo ndoa yao ikoje? Baba imepoa, haina mshike mshike, iko tulivu.
Oh yes.
Wanaomba hawaombi. Shetani, tumguse nani?
Mm-hmm.
Mwenye pressure hapa ni mke. Tuguse mume. Mume anataka kurudi. Dada, uko wapi? Umeanza tabia zako za ajabu. Moyo pressure juu juu. Ukipiga magoti, Mungu naomba ulinzi wako kwa mume wangu katika jina la Yesu.
Oh yes.
Umeomba hujaomba?
Umeomba.
Umeomba hujaomba?
Umeomba.
Umeomba hujaomba?
Umeomba.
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 Sasa je? Sasa je?
Amen.
Sasa je?
Amen.
Kwa hiyo wakati mwingine shetani anagusagusa huku na huku ili mambo yakae sawa, uombe.
Yaende.
Amen.
Oh amen, amen.
Sio kila vita yatoka kwa shetani. Zingine ni Mungu anaruhusu ili uombe.
Uombe.
Sio kila vita inatoka kwa shetani.
Shetani.
Zingine zinakuja ili Uombe. Ni wakati, ni wakati wa kuomba. Ni wakati, ni wakati wa kuomba. Dunia inapotikiswa, ni wakati, ni wakati wa kuomba. Ni wakati, ni wakati wa kuomba. Ni wakati, ni wakati wa kuomba. Na ndoa inapotikiswa, ni wakati, ni wakati wa kuomba. Biashara, ni wakati, ni wakati wa kuomba. Ni wakati, ni wakati wa kuomba. Biashara zinapotikiswa, ni wakati, ni wakati wa kuomba. Huduma, ni wakati, ni wakati wa kuomba. Ni wakati, ni wakati wa kuomba. Huduma zinapotikiswa, ni wakati, ni wakati wa kuomba. Namjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Namjua, namjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hey, ninayo furaha moyoni mwangu kuwaambia ujumbe huu ya kuwa majira yenu magumu Bwana ameyageuza.
Oh yes.
Bwana amebadilisha. Bwana amebadilisha. Hakuna kilio tena, hakuna hasara tena, hakuna magonjwa tena. Ni wakati wa mema. Haleluya. Wewe amini tu kaone mkono wa Mungu.
Amen.
Amini tu kaone mkono wa Mungu.
Amen.
Kuna ugonjwa ndani yako, usiogope. Wewe amini tu, ugonjwa unayayuka. Ugonjwa unayayuka. Ugonjwa unayayuka katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Jambo lolote ambalo unaona haliendi, niko hapa nikwambia kwamba Bwana analibeba mwenyewe, linaenda kwa mkono wa Bwana.
Oh yes.
Linaenda kwa mkono wa Bwana. Linaenda kwa mkono wa Bwana. Haleluya. Watu wa Mungu, naombeni watie wivu kidogo. Kuna watu kwenye Biblia wametembea na Mungu kwenye viwango vya ajabu.
Oh yes.
Na mpaka sasa milango iko wazi, unaweza kuingia na wewe. Kuna mtu anaitwa Elia.
Oh yes.
Elia anasema kama Bwana aishivyo haitanyesha mvua kwa miaka 3.5.
Oh yes.
Huyu jamaa hajamsikia Mungu akimwambia, yeye mwenyewe anajua kwa namna anavyomwamini Mungu, kwa namna anavyompenda Mungu, nikitamka kitu Mungu Baba anabadilisha.
Oh yes. Amen.
Waza mtu mmoja aliyezaliwa na mwanamke kama wewe anafunga majira ya mvua kwa miaka 3.5.
Oh yes.
Nchi nzima inateseka na ukame kwa sababu ya sauti hii
Oh yes. Moja.
Ndoa yako itakushinda?
Hapana.
Niambie, ukisimama kwenye zamu yako, ndoa itakushinda?
Hapana.
Hapana.
Biashara itakushinda?
Hapana.
Hapana.
Vita itakushinda?
Hapana.
Hapana.
Elia ni mwanadamu kama wewe, kama wewe, naye anao nyama kama wewe.
Oh yes. Oh yes.
Yakobo anasema Elia alikuwa mtu kama sisi, lakini aliomba kwa bidii.
Oh yes. Amen.
Aliomba kwa bidii. Mungu akasikia maombi yake, mvua ikasitishwa kunyesha. Ni nani huyo? Ni Elia.
Oh yes.
Muda umekwisha kusema na sisi? Haujakwisha. Kwani Mungu amesema haiwezekani tena?
Hapana.
Hajasema. Maana hata sasa unaweza ukatafuta sehemu yako, ukasimama ukasema, Baba, mimi natamka kuanzia sasa.
Oh yes. Oh yes.
Wakati wengine wanalia kwenye ndoa, mimi nakataa kulia kwenye ndoa. Wakati wengine wanalia kwenye watoto wako watakuwa na ufahamu mkubwa, mimi wa kwangu watakuwa na ufahamu mkubwa katika jina la Yesu.
Oh yes.
Wakati wengine wanaogopa kurogwa, mimi sitarogeka katika jina la Yesu.
Oh yes.
Wakati wengine wanaishia hapa, mimi sitaishia hapa. Nitaenda viwango vingine, nitaenda viwango vingine, nitaenda viwango vingine. Inawezekana, inawezekana.
Hey.
Acha kujiwekea mipaka.
Amen.
Unaye Mungu ndani yako, unaye Mungu ndani yako. Na bahati nzuri Mungu anasema ni wote wenye mwili. Maana lazima uitwe nabii, sio lazima uitwe mtume.
Oh yes. Oh yes.
Wewe kama wewe unasimama mahali unasema, kwangu kilio hakuna, kwangu magonjwa hakuna, kwangu hospitali hakuna kwenda, sadaka yangu itaenda kanisani, haitaenda hospitalini.
Oh yes.
Na Bwana anasikia na anafanya.
Amen. Amen.
Inawezekana.
Wezekana.
Achilia mbali huyo. Kuna jamaa mmoja anaitwa Joshua. Joshua alikuwa chini ya mtu mmoja anaitwa Musa. Joshua alikuwa chini ya mtu mmoja anaitwa Musa. Joshua alikuwa mtoto kwa Musa. Joshua anamtazama Musa, Akifanya mavitu magumu anatazama namna hii. Muda wa Musa ulipoisha, Musa akaondoka. Joshua anakabidhiwa mradi na Mungu wa kuwapeleka wana wa Israeli kwenye nchi ya ahadi. Joshua anasema hivi, nimeona miujiza mingi Musa akiifanya, hebu acha na mimi nifanye wa kwangu. Joshua akatazama jua akasema, hautasogea mpaka neno langu. Pale pale jua likasimama.
Oh yes.
Ni mtu wa kawaida kama wewe.
Oh yes.
Sio kama tu waliishi zamani, hata wewe unaweza hata leo. Biblia inasema hivi, mtakeni Mungu na nguvu zake. Manake Mungu anajua inawezekana kwa hizo nguvu za Mungu.
Amen, amen.
Hallelujah.
Amen.
Kesho kuna kitu Mungu atafanya.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Unaridhika na maisha ulionayo? Naomba unijibu. Umeridhika na maisha ulionayo? Umeridhika na maisha ulionayo?
Hapana.
Umeridhika na level ya uchumi ulionayo?
Hapana.
Hiyo ndio ndoto yako? Hiyo ndio ndoto yako?
Hapana.
Tunabadilisha majira kesho.
Amen, amen.
Tunabadilisha majira kesho.
Amen.
Tunabadilisha majira kesho. Tunabadilisha majira kesho.
Amen.
Ni huduma ni changa. Ni huduma ni changa. Ilikuwa ni kabla ya kesho. Baada ya kesho utatafuta namba zangu, utaingia mtandaoni huko Facebook, utaandika Nabii Dennis Tanzania, utatumia message, baba, nilikuwa na jambo langu lilikuwa haliendi. Baada ya siku ile Jumapili, mambo yamefunguka na Sema amen.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Una Mungu wa tofauti, lazima na wewe wa tofauti.
Oh yes.
Na Mungu ambaye hajawahi kupoteza shindano hata moja, hajawahi kupoteza vita hata moja, ndiye baba yangu mimi sasa.
Oh yes.
Ndiye nani? Mtambie mwenzako, mwambie ndiye baba yangu mimi huyo.
Ndo baba yangu mimi huyo.
Mungu asiyeshindwa jambo lolote ni nani?
Ni baba yangu mimi.
Aponyaye magonjwa yote ni nani?
Baba yangu mimi huyo.
Watu wa Mungu, Mungu ni wa kwenu. Mungu sio wa wazungu. Mungu ni wa kwetu sisi.
Oh yes.
Una uwezo wa kumtumia wewe mwenyewe. Tulia, usipaniki mama, mambo hayaendi, weka tu mkono, sema katika jina la Yesu. Sijui mengi, ninachojua Mungu anafanya.
Oh, yes.
Hayo mengine mengi mimi sijui, ninachojua anafanya. Tulia uone kama hatafanya. Tulia. Tulia uone.
Oh, yes.
Tulia uone.
Amen.
Usiseme Mungu anafanya alafu jamani katoto kangu pressure na ngawaishi. Ah, Mungu anajua huna imani wewe. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa ajili ya wote waliopita hapa mbele, kila mmoja kwa hitaji lake. Wewe ni Mungu wa wote wenye miili, hakuna jambo gumu usiloliweza. Kwa kuwa wamesogea hapa mbele kuguswa na wewe, nami naachilia neema yako juu ya maisha yao. Historia zao zinabadilika kuanzia sasa, maisha yao yanabadilika kuanzia sasa. Kila jambo ambalo wametamani ufanye kwenye maisha yao, natamka kwa jina la Yesu linafanyika. Ugumu wote ambao walikuwa wakiuona katikati ya maisha yao, huo ugumu unauondosha kwa jina la Yesu. Kila aina ya vita ambayo imesimama kwenye maisha yao, iwe ni vita ya familia, iwe ni vita ya ndoa, iwe ni vita ya biashara, iwe ni magonjwa, chochote kile ambacho kimesimama kwenye maisha yao, na kiamuru kiwaachie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Malaika, pita katikati yao, ukaguse mioyo yao, ukaachilie majibu ya mahitaji yao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Malaika, pita sasa katika jina la Yesu. Pita sasa katika jina la Yesu. Gusa maisha yao, gusa maisha yao, gusa maisha yao, gusa maisha yao, gusa maisha yao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Historia zao zinabadilishwa sasa katika jina la Yesu, kuanzia mtu wa kwanza mpaka wa mwisho. Historia zinabadilishwa, historia zinabadilishwa. Uchungu unatoweka, uchungu unatoweka, uchungu unatoweka kwa jina la Yesu. Vita inaondoka kwa jina la Yesu. Hukumu inaondoka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Chochote ambacho Mungu anakutumainia wewe, chochote ambacho amekusubiria ukifanya kwenye maisha yao, kuanzia sasa kimeondoka kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Sema amen. Sema amen. Yeah. Sema Bwana Yesu, kwa sadaka yangu hii, kwa sadaka yangu hii, Bwana Yesu, kwa sadaka yangu hii, nayabadilisha mazingira ya ukame kwenye maisha yangu, nabadilisha mazingira ya magonjwa kwenye maisha yangu, kila vita inayopiganwa kinyume na mimi, kuanzia sasa imekwisha, imekwisha, Kila ugumu ninaouona mbele Kuanzia sasa.
Kwa sadaka yangu Bwana Yesu, kwa sadaka yangu nayabadilisha ya ukame kwenye maisha yangu, nabadilisha ya magonjwa kwenye maisha kila vita inayopigana kinyume na mimi, kuanzia sasa imekwisha, imekwisha. Kila ugumu ninaouona Mbele yangu. Kuanzia sasa.
Umekwisha.
Umekwisha.
Natabiri mema.
Natabiri mema.
Kwenye maisha yangu.
Kwenye maisha yangu.
Natabiri mema.
Natabiri mema.
Kwenye maisha yangu.
Kwenye maisha yangu.
Kuanzia sasa.
Kuanzia sasa.
Adui.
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 Huniwezi tena.
Huniwezi.
Huniwezi tena.
Huniwezi tena.
Huniwezi tena.
Huniwezi tena.
Huniwezi tena.
Huniwezi tena.
Shetani.
Shetani.
Nimejua njia zako.
Nimejua njia zako.
Unapitia hofu.
Unapitia hofu.
Kuniumiza.
Kuniumiza.
Kuanzia sasa.
Kuanzia sasa.
Mimi ni jasiri.
Mimi ni jasiri.
Mimi ni jasiri.
Mimi ni jasiri.
Sitaogopa tena.
Sitaogopa tena.
Sitaogopa tena.
Sitaogopa tena.
Vita yoyote. Vita yoyote.
Vita lolote.
Vita yoyote.
Vita lolote.
Ikija kwangu.
Ikija kwangu.
Nimekwisha kuishinda.
Nimekwisha kulishinda.
Kabla sijapigana.
Kabla sijapigana.
Kabla sijapigana.
Kabla sijapigana.
Kabla sijapigana.
Kabla sijapigana.
Nimekwisha kushinda.
Nimekwisha kushinda.
Natangaza ushindi kwenye kila vita yangu.
Natangaza Kwenye kila Kwa watoto Kwa watoto Kwenye ndoa Kwenye biashara Kwenye maisha Hakuna magonjwa.
Kwa watoto wangu. Kwa watoto wangu. Kwenye ndoa yangu. Kwenye biashara yangu. Kwenye maisha yangu. Hakuna magonjwa. Hakuna magonjwa.
Hakuna magonjwa.
Hakuna maskini.
Hakuna maskini.
Kwenye maisha yangu.
Kwenye maisha yangu.
Mambo yamebadilika.
Mambo yanabadilika.
Mambo yamebadilika.
Mambo yanabadilika.
Mambo yamebadilika.
Mambo yanabadilika.
Kilio kimekoma.
Kilio kimekoma.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Katika Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Funika macho yako. Baba, katika jina la Yesu, sadaka ambazo amezitoa watoto wako hizi ukazipokee na zikafanyike baraka na alama kwenye maisha yao. Kila letwa kwa ajili yake au kwa ajili ya mume wake au kwa ajili ya mtoto wake, na tabiri na kutangaza katika jina la Yesu, vita zote zimeyayuka, ugumu hautakuwepo tena, kila mashaka waliokuwa nayo yameondoshwa, magonjwa yamekaushwa, hakuna tena ukiwa kwenye familia zao, hakuna tena maskini kwenye familia zao. Weka mawazo ndani yao, mawazo ya kibiashara, mawazo ya kimaendeleo, wakapiga hatua kuliko kawaida katika jina la Yesu. Amen. Toa sadaka yako haraka haraka, rudi kwenye matangazo.
Yes.
Uende nyumbani. Jesus. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Mtu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa.
Mambo sawa sawa.
Mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Usiogope maishani mwako, unaye Yesu moyoni, imehakikisha mambo yako sawa, mambo sawa sawa, mambo sawio,
Mambo sawa sawa.
oh mambo sawa, mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa.
Yesu
Hallelujah.
Amen.